Ndugu mtazamaji, kama unatazama muda huu hapa Jamii na Maendeleo, tumekuja kutembelea moja kati ya watu ambao wanajitolea sana kwa kiasi kikubwa, ambapo ni moja kati ya kundi ambayo utakwenda kuitambua kwa muda huu, watakwenda kujitambulisha. Lakini kwa tetesi ambayo nimesikia ni Wasamaria Wema, lakini ngoja niongee na viongozi mmoja baada ya wengine ambao wapo hapa, wende kuwasikiliza watakwenda kutuambia kitu gani. Kiongozi, karibu sana Jamii na Maendeleo.
Okay.
Baada ya kuona kitu ambacho mnakwenda kukifanya, nimekwenda kunufaika sana na kufurahi sana kiasi kwamba ikatamani iweze kuonana na viongozi kujua zaidi kiundani ni kitu gani ambacho zaidi sana kina msukumo kimewashawishi kufanya hivi na mna lengo gani labda ya kuweza kufanya matukio zaidi zaidi na kama na haya. Karibu sana, naomba jitambulishe kwa majina, unaitwa nani, wakutambue kwenye runinga zetu sasa hivi na watambue kwamba wewe je, umeoa au una familia namna hiyo. Karibu sana, ujitambulishe.
Okay, asante ndugu. Kwa majina naitwa Sumani Tando, nimeoa, nina mke mmoja na watoto wanne.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni kiongozi wa kundi ambalo linaitwa kundi la Wasamaria Wema kwa Kiswahili, lakini tunaitwa kwa Kiingereza ni Good Samaritans Group, ambapo ni kundi la Wasamaria Wema, kwa Kifaransa ni Bon Samaritain.
Asante. Ndio. Ndio.
Okay.
Yeah, jina lilitokana na nini mpaka mkatokea kuweka jina ila Samaria Wema? Inakuwaje labda mfano?
Hili jina limetokana kulingana na andiko la kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 30 hadi 37, ambapo kuna historia pale.
Ndio.
Kuna mtu mmoja katika kutembea tembea alikutana na wanyang'anyi, wakampiga wakampiga kiasi cha kufa, wakamlaza pale.
Ndio.
Mtu wa kwanza alikuja akapita, mtu wa pili ambaye alikuwa ni Mlawi alipita, ukaja wa pili akamkuta pale akamwacha akapita, lakini ukaja mtu wa tatu ambaye ndo alikuwa Msamaria mwema. Huyo mtu alifika pale akamchukua na kwenda naye mpaka kwenye sehemu ya matibabu, akamlaza pale, akaacha analipa fedha zote za matibabu kwa yule mtu na kusema kwamba mtu huyu mumhudumie mpaka pale atakapopona. Basi kama kutakuwa na nyingine ya ziada mniambie, itakuja kuweka. Lakini pia maandiko pale mbele anasema kwamba enenda ukafanye hivyo hivyo. Ilikuwa ni historia ya mtu mmoja alikuwa akimuuliza Yesu kulingana na masuala ya jirani, jirani yangu ni nani?
Sawa sawa.
Maana watu wengi tunafikiri kwamba jirani yule ambaye unaishi naye pembeni, kumbe sivyo. Jirani yule ambaye anafanyia mtu mema ndo jirani. Kwa hiyo ndo hapo nasi tukaona kumbe ni muhimu sisi nasi tuishi kama maandiko yanavyosema kwamba enenda ukafanye hivyo hivyo. Ndio maana sisi tunaendelea kufanya hivyo hivyo.
Wow.
Yule alikuwa anaitwa ni Msamaria mwema. Ndio maana tukachukua kundi letu inaitwa kundi la Wasamaria Wema.
Wema. Asante sana kiongozi wangu kwa maelezo kidogo. Najua mtazamaji kama amekufuatilia ameelewa vilivyo na najua maana ya jina, najua haiwezi ikampa tena shida. Je, kwa sasa hivi mpaka mkusanye watu ilikuwaje? Labda maana ni changamoto kubwa sana kuweza kuwa na timu, sio kitu chepesi ambacho unaweza ukafika kwa kila mtu tu kumwambia hivyo na akakuelewa. Ilikuwaje? Labda changamoto gani ambayo mlikumbana nazo kabidi mpaka mkakusanya watu kawa kama kundi?
Ndio, asante sana. Ni kweli katika kazi hii kuna changamoto kubwa sana. Msione tu tumefikia hapa kwa siku ya leo kwamba labda watu walivyoanza na kukamilisha tu, hapana. Tumepita kwenye changamoto nyingi sana. Kwanza tu niseme kundi yetu bado ni changa.
Ndio.
Tumeanza ni 2021 ndo tumeanza, na mpaka leo 2024 ukipiga hesabu ni kama miaka mitatu hivi na miezi.
Miaka mitatu hivi na miezi kadhaa
Kundi letu nimelianza kama mimi kibinafsi kama mwanzilishi, lakini pia mimi ndo mbeba maono niseme hivyo.
ukiwa mwanzilishi. Asante. Okay.
Ikabidi niwakilishe maono yangu kwa watu wengine.
Alikuwepo ni nani labda kwenye kipindi?
Nikawakilisha kwa kijana mwingine ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Wilonja Sadiki maarufu kama Deli.
Ndio.
Basi nilipoongea naye akanielewa, akasema haina shida, tuanze mpango. Basi yeye naye akawakilisha kwa watu wengine, tukaongezeka mpaka kundi tukafikia idadi mpaka sasa tuko na memba 18.
Wengine kaendelea.
Na mpaka leo tufikie hapa tumeshafanya migao mingine hapo nyuma ni zaidi ya migao 4.
Okay. Awali kabla ya
Huu unahesabu ni kama mgao wa 5 hivi.
okay.
Na kwa sasa tumehudumia watu zaidi ya 1000.
Asante sana.
Na mpaka tufikie hapa, hawa ndugu zetu tulikuwa na mkutano sehemu fulani, tumefanya mkutano wa Injili ambao ulikuwa ni tarehe 13, tarehe 14 hadi tarehe 15. Ulichukua siku tatu. Kwa mkutano tulikuwa na lengo tu la kuweza kuwahudumia wajane, mayatima na wasiojiweza.
Okay.
Na tulikuwa na vifaa ambavyo tulikuwa tumenunua pale kwa ajili ya watu ambao vilikuwa ni beseni zaidi ya 400.
Asante sana.
Baada ya kufanya mkutano pale, kuna baadhi ya beseni zilibaki.
Ikabidi tutembelee zone ya 14 ambapo kuna walengo wengine, wakimbizi wapya, watu ambao wamekimbia, lazima tuwaone nao pia angalau wapate kidogo kidogo ambayo tumeandaa kama kundi.
Ndio.
Ndio kwa maana tuko hapa. Lakini ndugu yangu, kazi na changamoto.
Ndio.
Cha kwanza, ili uorozeshe mtu, kwanza kuna changamoto.
Ndio.
Mtu kwanza kuna maswali unaulizwa, kuna nini? Utatupa nini?
Yaani
Wewe uko umeshakuwa UN.
ndio.
Kwa hiyo kuna maswali ambapo ukiwa kama wewe sio mtu wa watu unaweza ukasirika mapema sana, lakini kwa sababu sisi ni watu wa watu, ndio maana tunawaelewa kirahisi na kufanya mambo yetu ili angalau tufikie lengo letu.
Ndio. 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 Ndio.
Asante.
Sasa naja upande wa pili hapa, kiongozi wangu, karibu tena. Jitambulishe kwanza kwa majina na maswali mawili nitakuuliza, lakini jitambulishe kwanza wakutambue, tuweze kujua zaidi kuhusiana na wewe pia.
Sawa, kwa majina naitwa Babochwe Mkandama Bamu.
Ndio.